Mkurugenzi wa Kituo cha Kitaifa cha Kupambana na Ugaidi cha Marekani, Joe Kent, ametangaza kujiuzulu wadhifa wake kupitia mitandao ya kijamii, akieleza kutoridhishwa kwake na vita vinavyoendelea kati ya Marekani na Irani. Katika taarifa yake, Kent amesema wazi kuwa hawezi kuendelea kuunga mkono hatua za kijeshi zilizochukuliwa na serikali ya Trump dhidi ya Irani, akisisitiza kuwa vita hivyo havina msingi wa kulinda maslahi ya taifa la Marekani. Akizungumza kupitia barua aliyomwandikia Trump, Kent amesema, "Nikiwa na nia njema, siwezi kuunga mkono vita vinavyoendelea nchini Irani." Kauli hiyo imezua mjadala mkubwa ndani na nje ya Marekani, hasa ikizingatiwa kuwa Kent alikuwa mmoja wa maafisa wa juu waliokuwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya usalama wa taifa. Kent alithibitishwa na Seneti ya Marekani kushika nafasi hiyo mwezi Julai mwaka jana baada ya kupendekezwa rasmi na Trump. Hata hivyo, katika barua yake ya kujiuzulu ameonyesha wazi kutofautiana na mwelekeo wa sera za nje za Marekani kuhusu Mashariki ya Kati. Ameeleza kuwa kwa mtazamo wake Irani haikuwa tishio la moja kwa moja kwa Marekani, akidai kuwa vita hiyo imechochewa zaidi na shinikizo kutoka kwa Israel pamoja na ushawishi wake wa kisiasa ndani ya Marekani. Kauli hii ni miongoni mwa madai mazito zaidi kuwahi kutolewa na afisa wa juu wa usalama wa taifa dhidi ya sera ya serikali aliyokuwa akiitumikia. Katika sehemu nyingine ya barua hiyo, Kent ameikumbusha serikali ya Trump kuhusu ahadi zake za kampeni za miaka 2016, 2020 na 2024 ambapo aliahidi kuepuka vita visivyo na tija katika Mashariki ya Kati na kulinda maisha ya pamoja na rasilimali za wanajeshi wa Marekani. Alisema, hadi Juni mwaka 2025 mlielewa wazi kuwa vita vya Mashariki ya Kati vilikuwa mtego uliogharimu maisha ya wazalendo wetu na kudhoofisha ustawi wa taifa. Kent pia alieleza msimamo wake binafsi kwa kugusia historia yake ya kijeshi, akisema kuwa amewahi kushiriki vita mara 11 kama mkongwe wa jeshi la Marekani. Aidha, aligusia maumivu yake binafsi baada ya kumpoteza mke wake Shannon aliyekuwa Gold Star katika vita alizodai kuwa hazikuwa na msingi wa haki. Amesisitiza kuwa hawezi kuunga mkono kupelekwa kwa kizazi kingine cha vijana wa Marekani kupigana katika vita ambavyo kwa mtazamo wake havina manufaa kwa taifa hilo wala havihalalishi gharama ya maisha ya raia wake. Kujiuzulu kwa Kent kunatarajiwa kuongeza shinikizo la kisiasa kwa utawala wa Trump, hasa wakati ambapo mjadala kuhusu uhalali na athari za vita dhidi ya Irani unaendelea kushika kasi ndani ya Marekani na kimataifa. Hatua hiyo pia inaashiria mgawanyiko unaozidi kuongezeka ndani ya taasisi za usalama za Marekani kuhusu mwelekeo wa sera za kijeshi katika Mashariki ya Kati, huku wachambuzi wakitazama tukio hilo kama ishara ya mvutano mkubwa zaidi unaoweza kujitokeza katika siku zijazo.